Yes, yo, what's up? It's your boy hapa Bully Chandy, Ruud Van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old scold boy. Once again, karibu ndani ya channel yangu. Leo nakuletea tenzi na ushairi. TNU, tenzi na ushairi. Humu ndani tunaangalia music lyrics, tunaangalia mashairi, wasanii wanaumizaje vichwa katika kuweka ngoma zao vizuri, jinsi gani wanapangilia zile tungo, zile vina. Tunajua mashairi yana cure. Music cures, ina cure, inatupa furaha, na wengi wanapenda beats na some stuff like that, but mimi napenda lyrics. Let's get it with the lyrics. Leo ndani ya meza hapa nakuletea Diamond Platnumz Zuwena, ngoma mpya kabisa ndani ya mwaka 2023, this February imedrop exclusive kabisa. Diamond Platnumz Zuwena, tunaenda tu drop hapa, tunaangalia mashairi yake, mwandiko umekaaje. Mimi kazi yangu kukagua tu mwandiko, uandishi umekaaje ndani ya ngoma ya Zuwena. But nikukumbusha, I'm old school boy. Hii Zuwena nilivyoona tu title nikakumbuka ya back in the days huko miaka ya 90 kama sio 80, kulikuwa na ngoma ya Marijani Rajabu, marehemu huyu mzee ambaye alikuwa anapiga music vizuri kabisa katika kundi la Da International nafikiri. Ya walipiga ngoma moja inaitwa Zuwena. Nilikuwa na story tamu hivi, Zuwena amepata ajali na vitu kama hivyo, but nitaifanyia reaction kama mkihitaji, naweza ka drop, nitaifanyia pia lyrics reaction, niangalie je lyrics zake kaziwekaje. But leo today ninayo Diamond Platnumz Zuwena, sio wa Marijani. Huyu ni Diamond Platnumz Zuwena. Mimi naweka headphones, twende tumsikie lyrics zake zimekaje.
Habari gani kaka, na mimi unanisikia? Mi mzima wa afya, mama Mungu anasaidia.
Diamond Platnumz anaongea, habari gani kaka? Na imani unanisikia. Mimi mzima wa afya, mama Mungu anasaidia. This song Diamond ana act kwamba anaongea na kaka yake. Kaka yake ameshatangulia mbele za haki. So sisi tuna imani kwamba mtu akishatangulia mbele za haki, tuna imani kwamba zile nafsi zinafanyaje? Zinawasiliana. Kwa hiyo Diamond Platnumz anahisi kwamba kaka yake anamsikia, yeye ni mzima wa afya, mama Mungu anasaidia. Kwa hiyo kuna vina hapa, Mungu anasaidia, na imani unanisikia. Vina mwisho, kati na mwisho vimekaa vizuri. Let's get it.
Toka ulipotwacha moto anazidiwa, bibi presha presha na yakatangulia.
Kwa kama nilivyosema, anaongea na kaka yake ambaye amesha pass away, ameshafariki, lakini anamuelezea tangu umetuacha mama, kila siku anazidiwa, bibi pressure pressure, naye akafanyaje? Akatangulia. So hapa mwandishi ambaye ni Diamond Platnumz au mwandishi amekaa nafasi ambaye ana majonzi, amefiwa na kaka yake na pia amefiwa na nani? Na bibi yake. Let's get it. Vina vimekaa vizuri.
Bado tukuombea ulale salama pema, japo moyoni na dukuduku, natamani kusema
Yeah, sasa tunajua kwamba unapokuwa na ndugu yako, mzazi, mtu yote ambaye ametangulia tu huwa pray, tunamuombea huko mbele. Bado Diamond anamuombea, ulale mahali pema. Lakini nina jambo nataka kusema. Kwa hiyo mahali pema nataka kusema, vina vimekaa vizuri. Na pia hata utengenezaji wa haya matukio na jinsi anavyo drive story mpaka hapa tunaona kabisa na drive very smooth. Mwanzo mzuri, mwanzo mzuri. Twende huko kati anapotaka kuhadithia.
niseme zile mali husia usotuhusia tuligawa salama,
Zile mali ulizotuhusia tuligawa salama. Inakia wakati brother yake kabla hajafariki alipata nafasi ya kuandika nini? Husia. Kwa hiyo waligawa salama.
tuwe na zote tukampatia, tuswe ndugu lawama.
Hiyo kama zinakuja jina la Zuwena ambayo ndio jina la ngoma. Zuwena zote tukampatia kwa tusiwe ndugu lawama. Sawa, tuligawa salama zote tukampatia kuepusha lawama. Kwa hiyo ulituhusia, sawa, tukampatia, tusiwe ndugu lawama, tuligawa salama. Vina kati na mwisho vimekaa bomba. Diamond Platnumz ana drive story vizuri, na tushaona jina hapa la nyimbo ambayo ndo amebeba dhumuni, amebeba tunasema theme ya hii ngoma. Zuwena alipatiwa kila kitu. Twende tuone Zuwena anaendeleaje.
Ila Zuwena kaka amebadilika sana, yani Shamlake bizua leo sio yule wa jana.
Sasa Diamond bado anamuelezea kaka yake ambaye ni marehemu, anaongea na nafsi yake au na roho yake, anamwambia Zuwena amebadilika sana. Yule Shemu Zuu wa jana sio wa leo, si wa jana. Kwa sana jana vina vimekaa vizuri, lakini ndo anasikiliza masikitiko. Ngoma ishaenda kwenye, tunaenda kutafuta pale kwenye nini, kwenye climax. Tunapatafuta juu hapa mwanzo ana drive anapanda, tunatafuta climax. Uandishi safi kabisa. Mimi nimependa mpaka hapa story, unatamani usikie inaendeleaje. Amebadilika Zuwena, amekuwaje? Let's get it, si tuendelee, mimi sijui.
Natamani ungemwona Zuwena, japo ungemwona Zuwena, kidogo tungemwona Zuwena, ungemwona Zuwena, ungemwona Zuwena, Azuena,
Sasa Diamond bado anaendelea kuongea, anatamani angemuona. Yani I wish kwamba kakake angekuwa alive. Ni wish ambayo ni inahuzunisha kwa kweli, yani kwa sisi ambao au mtu yote ambaye usha experience kutokewa na mtu kwa karibu, kuna vitu haviendi sawa, unatamani hata angekuwepo hai afanyaje, avishuhudie. Ni circumstance ngumu ambayo anapitia hapa. Kwa natamani amuone, natamani ungekuwepo ijapo ungemuona Zuwena. Yeah, let's get it. Zuwena kawaje hadi atamani kakake awe alive amuone.
ungemwona Zuwena. Azuena sasa kawachotara, sio tena cheusi mangara,
Sasa anaendelea hapa, mwandishi anakuambia Zuwena kawa chotara, sio cheusi mangala. You know what it mean? Yeah. Anatuelezea katika mstari wa 3 kinachoelezewa ndani. Kawa chotara sio cheusi mangala.
ngozi kaichubua we mzungu, anavuta na sigara,
Kwa hiyo kinachotuumiza, Zuwena kabadilika, kawa chotara sio cheusi mangala. Maanake Zuwena alikuwa black beauty, now amekuwa mweupe, ngozi kaichubua, anavuta na nini na siga, unaona kabisa. Na tukienda katika uandishi, Zuwena kawa chotara sio cheusi mangara, ngozi kaichubua, anavuta na sigara. Unaona? Kwa hiyo vitu kaweka la la afu kapiga kaongeza ndefu kamalizia la mwisho. Kwa hiyo naligonga la la nusu 1 2 akaja 3 ambayo ilikuwa kubwa. Ni uandishi ambao Diamond Platnumz anaupenda. Diamond ana uandishi huu ambao ni frequent, anautumia uandishi mzuri na nimpongeze kwa hilo. Ni uandishi ambao mimi naupenda, nimeanza kumsikiliza muda mrefu. Ana uandishi huu ambao ni mzuri na wasanii wengi wanautumia, ila kwake anaufanyaga vizuri na mara nyingi sana. Twende na muelezea Shem Zuwena anavyoendelea.
mara boko mwananyamara, anachezesha tumia mara, kutwa naisugua kipeperungu, tena peku bila ndara.
Vesi unaisikia hapo, mara boko mwana mwananyamala, anachezesha tu mihamala nguo, kusa anaisugua peku bila ndala. Hapa kuna tafsida kaficha, kuna fumbo kubwa hapa. Boko mwananyamala, maana Zuwena anaonekana huku mara huku, hajatulia Shem Zuwena. Anachezesha tu mihamala, maana she's for money. Yani ni transaction tu zinaendelea, watu wanabadilishana tu. She's for money, Zuwena kabadilika. Na cha mwisho hapa anamalizia, kuchwa anaisugua tena peku bila ndala. Zuwena she's careless. Yupo hajali, anafanya mapenzi bila nini? Bila kinga. This is dangerous, ni hatari. Lakini mimi nikajiuliza swali moja hapa, naomba nikuulize nawe mtazamaji wa kipindi cha Tenzi na Ushairi, kwa nini Zuwena kabadilika? Why Zuwena change? Kwa nini baada ya kifo cha mume wake ambaye ni kaka yake mwandishi Diamond Platnumz, kwa nini Zuwena kabadilika? What went wrong? Kipi kilikosekana? Kipi ambacho kilikuwa hakijaenda sawa hadi Zuwena akabadilika? Takuja na majibu yangu mimi binafsi mwisho, ila wewe shusha comment yako. Why Zuwena changed? Anachezesha mihamala namna hii? Let's get it.
Zuwena squeeze anabandika kope, Zuwena, Zuwena mipaso kama yote, Zuwena,
Zuwena siku hizi anabandika kope, mipasuo kama yote. Yani manake ni mwanamke ambaye anapenda kujipodoa. Alikuwa natural, lakini this way sasa anabandika kope, manake tuna mavipodozi na vitu kama mipasuo kama yote. Manake Zuwena alikuwa ni mtu wa stara, lakini siku hizi Zuwena mipasuo kama yote, manake sio tena mvaaji vizuri, hajistiri kama ilivyokuwa zamani. Zuwena sasa hivi anafanyaje? Anajiachia. This what Diamond Platnumz telling us.
Zuwena lipashika tuondoke, Zuwena, Azuwena wanamwita cha wote.
Zuwena lipa shika tuondoke. Maana ukiwa na hela Zuwena umefanyaje? Umempata. Wanamuita cha wote. Hapa alikuwa anatumia tete, mwisho anamaliza na ee cha wote. Anabandika kope, lipa shika tuondoke. Ya, ni uandishi wa kimamboleo mzuri sana, amedonoa vizuri sana katika vina na ushairi wa namna hii. Let's get it. Tuendelee na sifa za Zuwena. Diamond anatuelezea shemeji yake alivyokuwa anaendelea. Bado anaongea kwa huzuni, hata melody zinazopigwa humu sauti anayotumia ni ya huzuni.
Oh, oh. Juzi kabebwa kwa jirani atajitambui Zuwena, yani kalewa tafarani kautwika mbwi Zuwena.
Zuwena kabebwa na majirani hata ajitambui, kalewa kautwika, yupo mbwi, kalewa chakali, majirani tu ndo amemsaidia. Diamond anazidi kusikitika kwa kaka yake, kumwelezea masikitiko haya, jinsi Zuwena alivyofanyaje, alivyo evolve, amechange.
Zuwena sote na ibada na dini, sadaka chenji asaidie. Siku hizi kageuka pedeshi wa mjini, kutunza bendi wamsifie.
Diamond anaendelea kulalama, eh? Sio yule wa ibada na dini kutunza chenji kwa kama sadaka, sio mtu wa hivyo. Sasa hivi Zuwena ni pedeshe, anagawa tu kwenye maklab. Sio mtu yule ambaye alikuwa kidogo ana huruma, akipata pesa kidogo anafanya nini, anatoa sadaka. Lakini Zuwena kabadilika sana, anashinda maklab.
Na lile gari la kurithi wa babu la kulishia ng'ombe, siku hizi kama kwato kwenye vilabu linabebea pombe.
Diamond ni yule ni kaka yake anayemsimulia, japo hayupo naye kimwili, la kiroho yupo naye. Anamwambia lile gari la babu ambayo lilikuwa la urithi la kulishia ng'ombe, sasa hivi ni kama kwato linabebea nini? Pombe. Ng'ombe, pombe. Jamani, niwape siri jamani, kuandika ni kazi. Kutafuta hivi vina, unaweza kuona vitu ni rahisi sana, lakini wasanii wanaumiza vichwa ili waje watupendezeshe muziki ndani. Sawa, urithi wa babu wa kubebea nini sasa hivi limekuwa kwato linabebea pombe. Kwa hiyo alikuwa analalamika kwamba hata mali ambazo ameachiwa Zuwena, mbali na tabia zake, mali nazo zimekuwa zinatumika sivyo.
Mama tete kitandani, hawezi hata kutembea. Zuwena ameshindwa atakuja kumwona, panado kumletea.
Umeona? Hapa analalamika, anabadilisha hadi sauti. Mama tete kitandani hawezi hata kutembea. Anaona jinsi gani mama hali yake sio nzuri. Zuwena ameshindwa hata kuleta panado. Jamani, uandishi mzuri, story inakuwa drived vizuri, vina vipo humo ndani, kutembea, kumletea, beautiful melodies za kwenda. Let's get it.
Ungemwona japo ungemwona kidogo tungemwona, ungemwona, ungemwona Zuwena, ungemwona Zuwena.
Music hapo mpaka hapo, tenzi mbili, mashairi mawili hayo, yani nikimaanisha kwamba verse 1 na verse 2 zimekaa vizuri. Zuwena ameelezewa mwanzo, kati na mpaka sasa hivi ambapo Diamond anatamani kakake angekuwa hai amuone. Let's go. Diamond anakuja ku drop outro hapa. Outro inasemaje?
Siku hizi kataradadi
Maanake kutaradadi ni mtu ambaye amechangamka, yani mambo yake yameenda, yani ya
anadanga, anakula ndizi kwa maganda,
anadanga, anakula madinzi kwa maganda. Ni useme wa kudanga tunafahamu wote. Siku hizi kataradadi maanake anakula ndizi na
anajita jelo, anadanga, anakula ndizi kwa maganda, eti mzungu mweusi anadanga, anakula ndizi kwa maganda, anatunyosha baba, anadanga, anakula ndizi kwa maganda.
anatunyosha baba. Kwa hiyo ni tabia za Zuwena. This music, hii ngoma ni very very beautiful in terms of lyrics, audio, very quality. Hadi video ni naipa 100%. Diamond Platnumz ameumiza kichwa, amefanya vizuri upande zote tatu, wote walioshirikiana, ma director, ma producer, ma beat maker, ma what, ma mixing huko, hadi sisi, hadi walioshiriki kwenye uandishi ambao wamesaidia leo kuchambua ngoma nzuri kama hii ya Zuwena. They do God, they do it 100% well. Nimependa story yake, nimependa mziki wake mzuri jinsi Zuwena. Ni story ambayo ni in real life na mambo yanaendelea na kuaga hivyo. Kwa watu ambao wanaotangulia mbele za haki, mambo haya yanatokea. Sasa in terms mtu kuelezea story hii ndani ya dakika 4 ni kitu ambacho ni art kubwa. Anaelezea story ambayo imekamilika ndani ya dakika 4. Lakini what went wrong? Mimi nawauliza, kwa nini Zuwena alibadilika? Kwa nini wewe kama mtazamaji wangu katika Tenzi na Ushairi niambie, why Zuwena changed? Kwa nini alibadilika baada ya kifo cha mume wake? Je, kifo kilimdiscourage akawa mentally affected, akawa na tabia hizo, au alikuwa nazo, alikuwa anazificha wakati mumewe yupo hai, amefariki, hana ulinzi, eh? Au Zuwena ni mwenye tabia zake tu na vitu kama hivyo? Yani what went wrong to Zuwena? Kwa nini amekuwa vile? Amekosa kumstiri, uangalizi hakuna, au mali alizoachiwa zilimzuzua? Drop your comment right here down hapa, usahau subscribe. Mimi ni Bully Chandy, hii ni Tenzi na Ushairi TNU. Subscribe. Gagagaga.